Yote yanasababishwa na ndugu yako.
Mimi?
Damu yako kabisa, kaka yako.
Haiwezekani mganga bana, umekosea.
Nitaenda kukupaka dawa kwenye mizimu. Mpo tayari?
Ndio mganga, ndio.
Mume wangu. Mume wangu. Vipi, kulikoni? Mbona hai hai?
Niko sawa, kwani vipi?
Hapana, mimi naona hauko sawa.
Nimekwambia niko sawa, niache.
Sijui. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Jamani. Uko umeenda wapi? Na katika ingia humu ndani. Mume wangu. Umeenda wapi?
Urithi sina la, kila siku mimi wa kulia. Nyumba ya urithi.
Shakwambia uniwezi, bado mtoto mdogo.
Mtoto mdogo wapi?
Haya. Unakula wapi? Wapi? Piga supa.
Nishakufunga hilo shaisha yani. Warobi. Njoo hapa na mwenzako wafunge tu kwa pamoja yani hapa.
Funge nani wewe mshamba wewe?
Ah. Yaani mimi nacheza cheza tena. Warobi. Lishaisha hilo, ingia basi zamu yako.
Chana nayo chana shamba.
Chana naye nini? Wewe Warobi. Poa. Mbona kama upo sawa?
Niko sawa mwanangu.
Uko sawa vipi? Lakini mbona mimi naona uko sawa?
Hivyo tu wewe leo kwamba niko sawa.
Umefika hujatusalimia wala nini yani? Umefika tu hapa alafu nasema uko sawa.
Wewe Robi. Mdogo wangu Young Chana yuko wapi? Maana siku hizi simuoni siku nyingi.
Oe. Hey, ngoja nikuache kwanza.
Poa basi tutasomana.
Mimi najua Au vipi?
Mida mida udugu. Fresh basi.
Yaani mimi nakuuliza mdogo wangu niambie.
Wewe chana naye huyo bwana wewe. Wewe vipi wewe?
Ah, shamba nini?
Wewe ni kabisa mtu hapa yuko sawa afu unakuja unamshikashika tu hapa.
Chukulia poa sana. Alafu Alafu mimi sijalewa.
Utakuja upigwe siku nyingine. Wewe tulia, hizo pombe angalia bwana.
Naniweka matatani.
Alafu wewe
Nyumba ya urithi, roho yangu ipo rehani. Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi. Nyumba ya urithi sina la, kila siku mimi wa kulia. Nyumba ya urithi, nyumba ya urithi naniweka matatani. Nyumba ya urithi naniweka matatani. Nyumba ya
Afu sikia yangu. Hivi wewe leo kimetokea nini? Mimi sikuelewi ujue.
Ni story ndefu rafiki yangu. Anyway, acha tu. Na changamoto kubwa. Afu shangaa majanga yani yanaongozana hivi. Yaani sijui hata nitaiweka wapi sura yangu. Unajua kwa nini? Kilichomkuta ya nchana unakijua?
Hapana, ndio maana tumekuuliza mchana kwa
Hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Ishakuwa ngumu.
Yaani nashindwa hata sijui nitawaambia nini ndugu zake. Kwa maana hata pale nimeshindwa hata kujieleza.
Wale ndugu zake wenyewe walivyomcharuko wale, sijui utafanyeje. Unajua haya mambo yashakuwa magumu lakini.
Kuna nishaurije kwamba nikae kimya?
Kukaa kimya na kwenyewe inaweza ikawa tatizo.
Wakinifuata kwa awamu nyingine nitawaambia ukweli. Nitafanyaje sasa?
Ila inabidi uambie, maana ili kama ni sehemu ya kusaidiana tusaidiane, ili jambo lishakuwa zito.
Nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina la, kila siku mimi wa kulia, nyumba ya urithi.
Nitafanya poa.
Ah, dada naona umepumzika bwana.
Eh.
Utetea jua.
Nakuona unajiandaa hapa.
Bwana mimi saizi hapa.
Mhm.
Harakati zote hizi uwanjani.
Mm. Sawa.
Yesu unajua mambo ya mechi.
Nakuona unapenda mpira. Ka Ronaldo.
Eh bwana wewe.
Mhm.
Yale mambo unajua nini viungo nini mwili? Unakuwa strong eh.
Ili ukae sawa.
Huwezi ukakaa hivi hivi mjini hapa.
Nikipata hili shangazi nitaongwa bilioni. Kwa usawa huu nipewe bilioni. Ite mbwa. Nimekaa pale hivi. Nyinyi Chazi na Irene mna akili kweli nyinyi? Yaani mmekaa tu hapa mna enjoy tu. Mdogo wetu ya mchana mnajua yuko wapi?
Kashaanza na pombe pombe zake huyo. Nani anaongea nini huyo?
Huyu tushamzoea huyu. Pombe hizo.
Hapana. Kama anaongea point hivi tumsikilize, ana kama siku 3 hivi mchana hajaonekana hapa.
Ila wewe utakuwa unajua huyu mchana yuko wapi?
Hiyo sasa ndo neno. Mimi sielewi kwa sababu leo nimekutana na rafiki yake vijiweni. Ile namuuliza ya mchana yuko wapi rafiki yako? Hanijibu. Kaondoka, amenisukuma nimeanguka. Ila anachokiona wadogo zangu hapa, inabidi nimtafute rafiki yake au wote, tafute rafiki yake tukamuulize vizuri kwamba mdogo wetu ya mchana yuko wapi.
Si. Hii nzito hii.
Umeongea point.
Wewe usisema mapombe pombe, Justini, unanidharau kakako.
Mimi sikudharau mwamba. Sema muda mwingine mwanangu nakukubali kinoma, bonge la point mwanangu.
Yaani unaniita mimi mwamba kakako, nizame hawa. Ila cha msingi tumtafute mdogo wetu tujue yuko wapi.
Kwa hiyo tunaanzia wapi?
Kwa rafiki yake.
Ila kweli jamani tukamtafute tuondoke.
Nyumba ya urithi kaniweka matatani, nyumba ya urithi roho yangu
Twendeni.
Ina maana huyu mume wangu ni mchawi ama nini?
nyumba ya urithi naniweka matatani, nyumba ya urithi roho yangu ipo rehani, nyumba ya urithi silali, nyumba ya urithi uchawi, nyumba ya urithi sina la, kila siku mimi wa kulia.
Au naota?